Irani na Israeli, nani ameweza kumchokoza mwenzie? Unatakiwa uniambie Marekani ameipiga Irani. Kila siku Israeli wamejeruhiwa watu wawili. Yaani vita mjeruhiwa watu wawili. Yaani bomu lipigwe watu wawili tu wamejeruhiwa. BBC inatangaza watu wawili wamejeruhiwa, mmoja anaendelea vizuri. Yaani hadi hao wawili naye mmoja anaendelea vizuri. Yaani hawapigwi. Sasa utaaminije uongo kama huo? Hii ni migogoro haijaanza jana. Ni mivutano ambayo miaka yote imekuwepo. Na katika taifa la Israeli, mwanzoni mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua taifa la Israeli ndio hili ambalo lipo kwenye vitabu vya dini. Lakini baadaye kwa akili yangu nikaja kugundua kwamba wana wa Israeli wa Biblia na wana wa Israeli wa leo ni vitu hivi viwili tofauti. Kwa sababu huwezi kusema taifa teule USHOGA. Sasa uteule uko wapi? Sababu ifike hatua tuzungumze ukweli. Yaani huwezi ukaniita mimi IPM mtumishi wa Mungu eti na support USHOGA. Watu wasagani. Mwanaume kwa mwanaume, yani bora sasa nivue tu uchungaji. I swear before God. Yaani bora tu nivue joo la uchungaji, bwana, kuanzia leo mimi sio mchungaji. Nitakaa nyumbani mpaka nife, Mwenyezi Mungu atajua niweke wapi. Aniweke motoni, aniweke peponi, Allahu ya'lam, wanasema Waislamu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Kwa sababu huwezi ukasema taifa teule mnaruhusu USHOGA, watu waingiliane wao kwa wao. Labda ungeniambia ndani ya Israeli kuna watakatifu, nitakuelewa. Ndani ya Israeli kuna watakatifu, ndani ya Marekani kuna watakatifu, nitakuelewa. Lakini huwezi ukaniambia eti Marekani ni taifa teule la Mungu. Ushenzi unaendelea vile watu mpaka bungeni, mawaziri wengine mashoga. Huko Israeli kwenyewe kuna mawaziri mashoga. Sasa uteule sio taifa, uteule ni matendo ya mtu. Unaelewa vizuri? Kuna utofauti kati ya Mkristo na Ukristo. Kuna utofauti kati ya Muislamu na Uislamu.
Na Uislamu.
Ni vitu viwili tofauti. Sasa usiutukane Uislamu kwa sababu Muislamu shoga, au usiutukane Ukristo kwa sababu kuna Mkristo shoga. Hapana, ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa lengo, kwa level ya kiongozi wa dini kushabikia mambo haya na ukapitisha, uone juzi huko kiongozi mkubwa wa dunia anaaminika kabisa, anapitisha, anasema bwana, sasa bwana, mimi ruksa. Unaitwa nani? Ndugu mwandishi wa habari, nitafune IPM. Ndo hivyo, ndo hivyo. Kwamba mimi sasa mimi nimtafune, nitafute mwanaume mwenzangu na mimi nimtafune. Kiongozi wa dini wa ngazi ya juu kama ile unaruhusu watu waingiliane wanaume kwa wanaume, alafu watu wamekaa kimya hivi kama vile hawaoni, unasema eti ni utakatifu. Utakatifu upi? Tuamke wa Afrika. Kama ni hivyo, bora turudi kwenye dini zetu tu za mababu zetu. Nakwambia ukweli, kama dini yenyewe ndo hivi, bora turudi kwenye mizimu, tuangalie babu zetu waliabudu vipi, sababu mimi hapa Tanzania kuna maandamano yalishawahi kufanyika nyuma, yalikuwa maandamano ya maadili. Imagine watu walikuwa wanafanya hivyo. Kasachi, kaangalie kwenye document, kuna maktaba ya taifa, uliza watu wazima. Yalifanyika maandamano Tanzania, yanaitwa maandamano ya maadili, watu wavae vizuri. Imagine vitu kama hivyo, ndio vitu tunataka kuviona katika jamii. Sasa wewe kiongozi wa dini unaruhusu ushenzi, unaruhusu watu wafanye, alafu eti ni mtakatifu, taifa teule la Mungu, kwa kuruhusu ushenzi, kwa kuua watu. Ndio maana hili swala mimi hata wachungaji wenzangu wanaweza wasinielewe. Of course siku hizi wananiita majina mengi, ametumwa na Waislamu huyo, pandikizi la Waislamu, wako wanaoniita CIA, wako wanaoniita usalama taifa, undercover, kila mmoja ananipa cheo chake akodi na jinsi anavyotaka. Lakini mimi siwezi kukaa upande wa uongo, hata kama ni baba yangu mzazi anaua, ndasema huyu ni muuaji.
Naam, kwa yote hayo uliyoyazungumza inawezekana una usahihi kwenye kile unachokiamini. Sasa basi, kabla hatujazungumzia chanzo chake, basi tuanze kuangalia. Wewe unaona hii vita ni ya mlengo gani? Ni ya kidini, ya kisiasa au ni ya mlengo gani kwako wewe?
Hii vita ya Israeli na Irani, huu ni mkakati maalum uliokopo miaka yote, na sio mkakati wa Israeli, ni mkakati wa NATO. Ifike hatua wa Afrika waamke, wajue Kwamba mabara ya Ulaya yako tayari kuiangamiza Afrika ili mradi Ulaya ishibe. Na ukiangalia nchi zote za Kiarabu zimekuwa zikipigwa siku zote, na hazipigwi hivi hivi, kuna vitu wanavitaka. La kwanza wanataka mafuta. La kwanza wanataka mafuta, hakuna kingine. Huko kuna mafuta. Nchi zote za Kiarabu zina utajiri. Sasa kuna utajiri zaidi ya mafuta na dhahabu? Yaani unataka kuzungumza utajiri gani duniani zaidi ya mafuta na dhahabu? Mwenyezi Mungu amewapa. Sasa tutachukuaje? Sasa NATO namna ya kuiba Afrika kwa upande ule kule, wanaiba na Kongo hapa. Kwa Kongo hapa DRC wameanzisha vikundi wao wenyewe wana provide. Kuna vikundi hapo zaidi ya 500 DRC. Hivyo wanavyovitaja vya uongo, ila vipo zaidi ya 500 pale. Wako Wakongomani wenye upendo na nchi yao, wanatuambia vitu muhimu. Hivyo vikundi, wewe unawezaje ukapata silaha ya mwaka 2025 ukiwa msituni na wewe ni muasi? Unaitoa wapi? Inasafirishwaje? Hivi vitu vingine, hivi vitu sio vya ushabiki, sio vya dini. Ifike hatua watu tuamke, tujue. Yaani mimi sasa hivi eti nipate Range Rover ya mwaka 2026 wakati ipo kiwandani, si lazima utajiuliza imekuwa, yani nini, ni kitu gani kimetokea hapa? Kwa hiyo hawa wazungu wanajiita Umoja wa Ulaya, wanaitafuna Afrika kwa njia mbili. La kwanza kuna kitu wanaita demokrasia. Wameleta kitu kinaitwa demokrasia. Hii demokrasia lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanaingiza maslahi yao ili kunyonya Afrika. Sasa wanapiga upande huu, wanapiga Afrika, wanapiga katikati. Katika nchi za Kiarabu sasa ndio wanatumia Israeli kama kivuli cha dini kuhakikisha kwamba nchi zote za Kiarabu zenye maslahi wanazipiga. Lengo waibe mafuta, lengo waibe dhahabu. Sasa ukiangalia hawa watu wanaoita magaidi sio magaidi. Uislamu sio ugaidi. Narudia tena kwa herufi kubwa, Uislamu sio ugaidi. Uislamu ni dini iliyonyooka namna hii, lakini wanaitengenezea mazingira ya kuipa cover ya ugaidi ili waibe. Sasa wataibaje bwana? Kuna gaidi yupo katika nchi ya Omani. Washaangalia wameona bwana, Pakistani kuna madini mazuri ya kutengeneza nyuklia, tutayapataje? Tumpachike mtu jina pale, bwana wewe hivi. Sasa Muislamu kwenye kitu hapendi duniani ni kuonewa. Unaelewa vizuri? Na hii swala la kuipachika dini ya Kiislamu ni ugaidi, sio swala la ukweli, ni propaganda za wazungu. Hii media hii haina uwezo wa kuzidi media zao kule, wale wakisema wanaaminika. Kwa hiyo walitengeneza media zao kubwa. Hizo media ni kama Mungu, yani akitoka Mungu tu zinazofuata ni media, kwamba wakisema wao ndio ukweli. Sasa leo hii mtu anaweza akaja kubishana na mimi kwa sababu kachukua taarifa huko BBC, kachukua taarifa CNN, Al Jazeera. Mimi ndakuona tu ya huko sawa, kwa sababu imagine vita imeanza leo siku ya 15 inaelekea siku ya 16. Kila siku Israeli wamejeruhiwa watu wawili. Yaani vita mjeruhiwa watu wawili. Uliona wapi vita? Yaani bomu lipigwe watu wawili tu wamejeruhiwa. BBC inatangaza watu wawili wamejeruhiwa, mmoja anaendelea vizuri. Yaani hadi hao wawili naye mmoja anaendelea vizuri. Yaani hawapigwi. Sasa utaaminije uongo kama huo? Imedanganya ulimwengu kwa miaka nenda miaka rudi. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali kwamba Israeli hana nguvu peke yake. Israeli kuna watu wako nyuma yake ambao ni Umoja wa Ulaya ambao wanamtumia Israeli kuchukua mali za Afrika kwa kigezo cha kwamba yeye anaonewa. Na hili ulijue hili au uliamini hili, ndugu mwandishi wa habari. Israeli akipiga sehemu yoyote wanasema anajilinda. Yaani akipiga sehemu yoyote wanakuambia tumeona kuna tishio la ugaidi, kwa amepiga nchi fulani kwa kujilinda. Ila yeye akipigwa ameonewa, ni ugaidi. Sasa wewe lazima ujiulize, Irani na Israeli nani ameweza kumchokoza mwenzie?
Israel
Kwa nini Israeli arushe bomu kwa Irani? Wao walitaka Irani afanyeje?
ajilinde.
Hajilinde. Sasa hivi hajilinde, sasa anaitwa gaidi sasa. Marekani naye ameingilia, na sio ameingilia, yeye ndo aliyepiga. Yaani mimi huwezi kuniambia eti Marekani ameingilia katikati kwenye vita ya Israeli. Unatakiwa uniambie Marekani ameipiga Irani kwa sababu yuko chini ya kivuli cha Israeli. Yaani sasa wewe Tuchukulie mfano kama hapa Tanzania sasa hivi, si rais ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu, anitume mimi IPM anaambie nenda kawachokoze wa Kenya, watukane unavyoweza, mtukane na rais, alafu mimi niko nyuma yako, chochote kitakachotokea.
Naam.
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi ndakutukana, nakwambia huna uwezo wa kunifanya chochote wewe Ruto hivi, na ndatukana ninavyoweza. Watu wakitaka kunifanya kitu wanashangaa na nguvu. Udogo anatoa wapi nguvu? Mbona hana kitu? Kumbe kuna mtu yuko nyuma yangu. Ndio Israeli inavyoishi. Wanatuibia mali duniani kote wazungu kupitia Israeli, wanachimba madini, wanachukua mafuta, wanachukua kila kitu kwa kigezo cha kwamba wanailinda Israeli. Si swala la kidini. Israeli ya zamani na Israeli ya sasa hivi ni vitu hivi viwili tofauti. Hawa Israeli wa sasa hivi ni majambazi, waniue tu.
Tukijikita kwenye mgogoro wenyewe sasa baina haya mataifa mawili ambayo kwa siku za hivi karibuni yameendelea kuzua gumzo kubwa ukilinganisha na vita kadhaa za Ukraine na Urusi na vita nyingine nyingine huko, lakini hii hapa imekuwa sasa hivi ndo inayozungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tujikite hapo, wewe unaona hasa kwa haya mataifa ya Kiarabu pamoja na ambayo tunaweza kusema Kikristo kama unavyosema Israeli, japo unasema sio ile hasa tujikite hapo kwenye hii vita, chanzo chake kwa unavyoona au kwa unavyojua ni nini?
Chanzo mwanzo tulikuwa tumefundishwa akodi na vitabu kwamba chanzo kilikuwa ni dini, kwamba ni chuki baina ya dini na dini, lakini huwezi kumdanganya mtu siku zote. Mimi ni mchungaji, lakini kwa nini nazungumza Israeli wanakosea? Kwa sababu nimegundua ukweli. Huwezi kunitoa hapa mimi eti niende Israeli nikasali. Hapana, ndasali hapa hapa. Siamini chochote kutoka Israeli, namwamini Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Mimi sio wale wachungaji wa kwenda kuchukua michanga Israeli, hao ndio watanishambulia kwenye mitandao. Wa kwenda kuchukua maji ya upako Israeli, hao hawawezi kunipenda wala yani nafikiri wanatamani hata nife hata kesho. Kwenda kuchukua udongo kwenye kaburi la kuchukua udongo wa Israeli waje wauzie mama zetu wawaibie Afrika. Hao hawawezi kunipenda hata siku moja, lakini mimi nazungumza fact ya ukweli. Israeli imepiga Gaza mchana kweupe. Nani amesema ni uuaji, ni ukatili, ni ujambazi ule, ni ugaidi? So ugaidi ule. Imevuka mpaka mstari mwekundu, watoto wameuawa, hospitali ngapi Gaza zimepigwa mchana kweupe. Ni Mkristo yupi au ni mtu gani mwenye upendo na wa kutaka amani duniani kuona ukatili hauendelei aliyepaza sauti na kusema no? Au ni chombo gani cha habari hivyo vikubwa unavyovijua wewe ambavyo vililaani kwamba Israeli unachokifanya sio kitu cha uungwana? Hospitali Gaza zimepigwa zote, hakuna hospitali imebakia. Wameua mpaka madaktari, wameua mpaka manesi, wameua mpaka wale wasaidizi wa Umoja wa Mataifa, wameua mpaka vilema, wameua watoto, wameua watu wazima, wameua kila mtu. Juzi walikuwa wamekaa Gaza, watu wanasubiri chakula, wamejipanga. Watu walivyo wanyama wale, wameacha bomu pale pu, wameua watu wote wanaosubiria chakula, wamekata mifereji ya maji. Hao sio magaidi, ila Irani akijitetea mnamwita gaidi. Ukweli utafanyaje? Utajulikana tu. Hawa watu waliidanganya dunia, wana teknolojia, waliidanganya dunia hawapigiki. Leo wanapigika na dunia inaona. Leo wanavamiwa na dunia inaona, kwa sababu ya ile propaganda ya media. Ukisikia tu United States of America, roho inakwenda mbio. That's why mimi nawaambiaga hata Waafrika na Watanzania wenzetu, tuyapende majeshi yetu, tu focus na majeshi yetu. Mimi siwezi kumzungumzia Arnold Schwarzenegger brother. Mimi siwezi kumzungumzia komando eti kuna komando yuko Marekani, sijui kikosi fulani, sijui Urusi. No, mimi nazungumzia jeshi la wananchi wa Tanzania, JWTZ. Hawa ndo wanajeshi wanaonilinda mimi IPM. Silindwi mimi na Urusi, silindwi na Marekani, silindwi na hawa ndo wa kuwasifia, kwa sababu mwisho wa siku tunawasifia hao, kumbe ni propaganda za media za magharibi zikuwa pampu kuona kwamba yani wao ndo wao, kitu ambacho sio kweli. Kwa Irani alichokifanya, alijua hawa watu wana kisasi na sisi, wanataka mali, wanataka dhahabu, wanataka mafuta. Tufanyeje? Tutengeneze mkakati maalum wa kujilinda. Tutawezaje? Tutafute marafiki ambao wanaweza wakachukua chakula chetu, sio chote, kidogo. Nani? Urusi. Nani? China. Nani? Kakamabuga Kipanki. Wakawasiliana wakakubali. Ndio maana kuna mfereji wa reli kutoka China mpaka wapi? Mpaka Irani.
Mpaka Iran.
Huwezi kujua nini kilikuwa kinasafirishwa jeshini, tunaita underground movement. Huwezi kujua nini kilikuwa kinatembea chini kwa chini.
Umegusia Urusi hapo, kwa unavyoona Pamoja na hayo yote yanayoendelea, Urusi hajaonekana kutoa msaada wa moja kwa moja. Unaona kadri ya muda unaozidi kwenda, pamoja na kwamba kuna uwezekano wa makubaliano ya kusitisha vita mpaka watakapozungumza masuala ya kimkakati kuhusiana na kusitisha mpango wa nyuklia wa Irani, Urusi anaweza kaingia kati kama kutoa backup kwa Iran.
Swala la Urusi wakati mwingine linaweza likawa na ukakasi, kwa sababu Urusi ni Mkristo, hiyo inajulikana, na Israeli pia ndo hivyo. Kwa hiyo anaweza akawa haaminiki kwa 100% katika hili, hatuwezi kumwekea insurance. Ndo hiyo nilokuambia mambo ya ukishakuwa mfia dini, kuna vitu unaweza ukaviona yani baba yako anaua alafu unamkava kwa sababu ni baba yako, unaelewa vizuri, lakini hujui kwamba huyu ni baba yangu sawa, lakini alichokifanya ni kitu kitendo cha kinyama. Kwa hiyo Urusi ana uwezo wa kushindwa kutoa majibu moja kwa moja kukava Irani kutokana na ile hali ya Ukristo wa Urusi. Lakini ukiangalia pia Urusi ana ushirika fulani au ana vidole vyake Iran. Unaona bwana, vikubwa tu, ana impact yake Iran. Sidhani kama na Israeli pia anaweza akawa na uaminifu moja kwa moja wa kumwamini Urusi kufanya mapatanisho, reconciliation kati ya Irani na Israel.
Israel.
The same pia Marekani hawezi kuwa mpatanishi katika mzozo huu hali ya kuwa mpaka amejitambulisha kwamba yeye ndiye aliyefanya shambulio la kuipiga Irani, yani unipige, yani umsaidie adui yangu, alafu tena leo uje ufanye reconciliation. So kinakuwa ni kitu ambacho kidogo kina utata. Kwa hiyo maybe ambacho nakiona huenda wakatafutwa, kama watatafutwa wapatanishi ambao hawana mahusiano ya moja kwa moja kati ya hizi nchi zote mbili. Lakini pia kilichopo ni kwamba kila mmoja atavutia kwake. Unajua kwenye ugomvi kila mmoja anajiona na haki. Israeli sasa hivi anajiona na haki, lakini Irani pia anajiona na haki kwa sababu amechokozwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mtu anayeweza kutoa majibu ya moja kwa moja katika mzozo huu kwa hali inayoendelea huko mbeleni, kwa sababu nchi za Ulaya ziko upande wa
Israel.
Israeli, zinazojifunua zipo na ambazo hazijifunui zipo undercover. Lakini pia Iran nayo ina support ya nchi kadhaa duniani kubwa, lakini bado hazijajifunua zote. Utofauti ndio huko hapo. Yaani Israeli wanaomsaidia wamejifunua, Marekani amejifunua, Ufaransa amejifunua, si ndio? Uingereza amejifunua kwamba tuko na wewe. Na wako wengi ambao pia hawajajifunua lakini wako nyuma ya Israeli. Lakini Irani yeye naye pia anakava, akiwepo kaka Kipanki, Urusi, China na nchi nyingine kubwa ambazo na zenyewe pia bado hazijajifunua moja kwa moja kwamba zitakuwa ziko tayari kumsapoti Muirani kwa wazi kama ambavyo Marekani imefanya. Yes.
Naam, tumezoea kuona kwa mataifa, mfano tukichukulia Israeli wakati huu akiwa na mgogoro na Iran, kama ulivyosema, anaonekana kuwa na usaidizi wa moja kwa moja kwa upande kutoka kwenye upande wake, kwa maana mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani yenyewe. Lakini tuzungumzie pale kwenye nchi za Mashariki ya Kati, kwa maana nchi za Kiislamu zote, kwa maana ya Iraq, Qatar, UAE na nyingine nyingine, Oman, nyingine zote. Kwa nini hazionekani kuwa na umoja katika kuweza pengine kuisaidia Iran au hata hivyo ambavyo bado Israel anaendelea kushambulia Palestine kwa ajili ya kuonyesha kwamba na sisi upande wetu kama nchi za Kiislamu zina umoja. Kinachoonekana Marekani amejenga karibia military base kwenye nchi nyingi nyingi pale, ikielezwa kuwa ni ana zaidi ya military base 50,000 pale Mashariki ya Kati.
Kilichopo ni kwamba huwezi kumtawala mtu aliyeko mbali. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwako. Kitendo cha kujenga bezi katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Kiarabu ni kutafuta namna gani ya kuchukua mali vizuri, na sio kitu kingine, sio ulinzi. Waislamu wanaweza wakajilinda wenyewe, Waislamu wanaweza wakajiongoza wenyewe, lakini lazima wafanye hivyo ili wawe na uwezo wa kuchukua mali kirahisi katika bara la Afrika na hapo katikati ya nini, katikati ya Mashariki. Lakini kitu kingine, Uislamu unazidi kupoa baada ya kupata baadhi ya wasaliti wa Waislamu. Msaliti wa Muislamu ni Muislamu na msaliti wa Mkristo ni Mkristo.
Na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Huwezi kutoroka na dokumenti za jeshi kama wewe sio mwanajeshi. Unaona bwana, kuna milango huwezi kuingia isipokuwa unajua kodi za hiyo milango. Sasa walichokifanya hawa watu walipokuwa wamezipiga nchi nyingi za Kiafrika, hasa nchi za Kiarabu, waliwatengeneza mamluki wao ambao hawa mamluki wao wako under control na wao. Mimi nakueleza ukweli, ni mambo mengine tu sisi tunashindwa kuyaongea moja kwa moja, lakini wako viongozi Afrika wana ripoti Ulaya, na ni viongozi wa Afrika wanaripoti Ulaya. Sasa ukiwa na kiongozi kama huyo ni rahisi kuingia katika mikataba ya uongo. Ukiwa na kiongozi kama huyo ni rahisi kuwasaliti wenzie. Unaona bwana, kwa hiyo utajikuta kwamba sasa imagine kitu kama hiki, wanaleta hivi vitu vya demokrasia vya uongo, kujifanya ushirikiano sijui Umoja wa Mataifa, sijui ushirikiano wa Afrika. Mwisho wa siku wanakuja wanaanza kuwachunguza, wanajua mambo yenu yote, alafu mwisho wa siku wanawatight katika mikataba. Alafu mkitaka kufanya maamuzi ya kujitoa mnashindwa kwa sababu si mmetaka msaada. Kwa hiyo migogoro kama hii imekuwa ikiendelea, mamluki wao wamepata nguvu katika nchi za Kiarabu. Mimi nakueleza ukweli ndugu mwandishi wa habari, bara la Ulaya lina uwezo wa kutengeneza, lina vikundi vingi vya wanaita vikundi vya kigaidi, lakini vile vikundi havitoki kwenye sio Waislamu kwa maana ya kwamba wametumwa na Waislamu, ila ni vikundi Roma alisema unapiga bomu Montreal, si ndio? Hivyo yani wanatengeneza vikundi vyao, wanaviweka katika zile nchi, wanawapa silaha, fedha, si majambazi, alafu mwisho wa siku wanaanza kutumika vibaya na katika yale mataifa. Mwisho wa siku vurugu zinatokea, zikitokea vurugu wanasema sasa tunakuja kuleta ndege na msaada kutuliza amani. Huko nyuma ya pazia watu wanafanyaje? Watu wanachukua mzigo. Ni hivyo tu. Ulaya haiwezi kuishi bila Afrika. Ulaya haiwezi kuishi bila nchi za Kiarabu, haiwezi. Itaishije sasa? Mali zote zipo huku. Kwa hiyo inabidi wafanye chokochoko, wafanye wanayoyaweza kuhakikisha kwamba wanaleta ghasia. Wakileta ghasia, tunaona kama Kongo, nini kitaendelea pale? Hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo saa hizi kuna watu wanachukua mzigo huku, vita inawaka huku, ndege zinaingia zinaondoka na dhahabu. Kwa hiyo ukisema ule umoja kama umoja wa Kiislamu haupo, tayari wamepandikiza mamluki wengi katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo wanashindwa, ndio maana wanafanya mission nyingi zinafanya zinaferi, kwa sababu tayari walimkaribisha adui ndani ya nyumba. Ukimkaribisha nyoka ndani ya nyumba, tegemea mayai yataisha tu. Yes.
Pamoja na hayo uliyozungumza, unaona nini sasa suluhu ya huu mgogoro huko mbeleni?
La moja kwa moja nini kinachokuja huko mbele, kwa sababu hakuna mjuzi katika finishing ya vita. Hakuna mjuzi katika finishing ya vita, kwa sababu ukiangalia mambo jinsi yanavyokwenda ni kwamba vita bado inaendelea. Irani na Israel bado wanapigana, huyu anapiga, huyu anajibu, huyu anapiga, huyu anajibu, matamko yanatoka. Sasa ikitokea, of course viko viashiria vinavyoonyesha kwamba mataifa ya Ulaya yanakuja moja kwa moja kutaka kuingilia. Sasa Mungu akijalia, kama Urusi, China,
Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini ataamua, kwa sababu sio kwamba Irani hasaidiwi, anasaidiwa hata sasa na hizi nchi, lakini anasaidiwa undercover au vile alivyopewa maybe vinamtosheleza kujihami kwa sasa. Huenda mbeleni kama atazidiwa maybe na wao watasema hapana, sasa hapa alipofika hapana, msiguse. Kwa hiyo tuendelee kuangalia na kusubiri, kwa sababu nikizungumza moja kwa moja sasa nitakuwa nimeingilia maamuzi ambayo bado hayajatokea. Ila wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kama Irani amepigana na Israeli, Marekani ametoa kauli, basi hiyo inaonyesha kwamba tayari wameshaanza kuingia. Kwa hiyo maybe baadaye hawa wengine nao wataingia au hawataingia moja kwa moja, wataingia undercover, vyote vinawezekana, lakini watu wamejihami, watu wameamua kujihami, na kitu ambacho nimekiona ni siri imefichuka. Siri iliyofichuka ni kwamba IPM sipigiki na mtu yoyote, alafu nimekuja kupigwa na mtoto ambaye nilimdharau siku zote. Kwa hiyo iko ni kituko au ni aibu ya karne kwa Israeli kupigwa na Irani kwa staili kama ile, tena mtu anakupiga usiku, yani hana wasiwasi, ambia we shinda vizuri alafu mimi nitakuja usiku. Sasa iko ni kiburi kikubwa sana.
Unaona siku za mbeleni Kama hali itakuwa hivi kwa maana ya kwa sababu Israeli anasaidiwa na mataifa ya magharibi, kuna siku labda Irani atasalenda?
Kusalenda kwa Iran ni ngumu, ni ngumu kwa sababu akisarenda manake amekubali kuwa kama Gaza. Kwa hiyo atatumia mpaka tone lake la mwisho la damu yake kuhakikisha kwamba anafa. Unajua kuna utofauti wa mambo mawili. Kuna mwanajeshi anayekwenda kupigana alafu anategemea kurudi nyumbani akamsalimie mama na mke wake na watoto. Alafu kuna mwanajeshi ambaye anawaaga mke, watoto, mama na baba kwamba sitarudi. Au ni wanajeshi wawili. Sasa Iran kwa mateso ambayo ameshayapata huko nyuma na rekodi ambayo anayo kwa nchi zilizomzunguka, sidhani kama anahitaji tena kwenda vitani alafu arudi. Anahitaji kuaga familia kabisa. Akienda ameenda. Na hii itakuwa mbeleni huko, maybe ninachokiona ni ile hali tu ya ugumu wa maisha zaidi. Watu wajipange kisaikolojia kwa sababu uchumi utakuwa mgumu sana. Vitu vitapanda bei, mambo yatakuwa magumu sana kwa sababu vita inapokuja gharama maisha yanakuwa kubwa sana. Sio kwa taifa moja tu, inakuwa ni kwa mataifa yote, hasa kwa Afrika ndio inazidi kuwa hali ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia nchi moja inapigana na nchi nyingine. Maanake usafiri wa ndege dunia nzima ilikuwa inaenda Irani na dunia nzima ilikuwa inaenda Israeli. Na ukiangalia pale kuna nchi nyingine ambayo imezunguka Iran, kuna nchi zaidi ya 7 zimezunguka Irani. Kuna nchi pia zaidi ya 12 zimezunguka Israel. Maanake mataifa yote yale ndege zake zinakuwa na wasiwasi katika kurusha ndege katika safari mbalimbali. Kama unavyojua biashara ni mzunguko, lazima watu waende warudi ndio kitu kipatikane. Kwa hiyo tutegemee uchumi utakuwa mgumu, vitu vitapanda bei, mafuta na kadhalika. So watu wajiandae kisaikolojia hivyo.
Naam, basi tunashukuru, lakini mtu akipitapita kwenye mitandao yako ya kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii una pale umeweka posti kwamba tarehe 28 mwezi wa 6 una jambo lako, unaeleza kwamba utakuwa na kikao na wanaume kama nitakuwa sijakosea. Pengine tuelekeze vizuri, mwelekeze mtazamaji aelewe tarehe 28 kuna nini haswa.
Tarehe 28 mwezi huu wa 6 2025 saa 2 asubuhi tutakuwa na kikao cha wanaume. Kikao cha wanaume hiki kwanza hakina dini, kina kabila, watu wote wanakaribishwa. Ili mali ni mwanaume. Tunataka kujadili kwa nini hatufanikiwi, kujadili uchumi wa mwanaume, maisha ya mwanaume, changamoto za mwanaume. Wanaume hawana nguvu za kiume siku hizi, wanaume wao wako wenzetu wanataka kulelewa. Nafasi ya mwanaume kwa jamii iko wapi? Nafasi ya mwanaume katika bustani ya Eden, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kitabu cha Mwanzo kwamba alipomuumba huyo mtu akampa bustani ailime na kuitunza. Kwa nini leo hatuwezi kutunza familia zetu, kutunza watoto, kutunza wake? Kwa nini hatuna maisha? Kwa nini hatuna mashamba? Kwa nini hatuna viwanja? Kwa nini hatuna mji? Mwanaume una mji, mwaka wa 50 mwanaume una mji. Unakuta mbaba ana miaka 60 yuko na bahasha posta anatafuta kazi. Miaka 50 ulifanya nini huko nyuma? Kwa kuna vitu ambavyo ni lazima tukae kama wanaume tujadili. Tukimaliza tumuombe Mwenyezi Mungu sasa pamoja. Tumlilie Mwenyezi Mungu atusaidie kuturejesha katika nafasi ya mwanaume katika uchumi. Yako mambo mengi siwezi kuyamaliza hapa, lakini lengo mwanaume asimame katika nafasi yake, wanaume na uchumi wa mwanaume uweze kurudi kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anataka, kwa sababu mwanaume akiwa hana maisha amekubali kufa haraka.
Imekuwa ni kawaida yako kufanya hivi au hii ni mara ya kwanza? Na ikiwa ni mara ya kwanza, wazo lilitokea wapi? Ilikuwaje ukafikiria kufanya hivi?
Kwa kweli kwenye hiki kikao cha wanaume hii imekuwa ni mara ya kwanza. Baada kwanza ni wazo ambalo nilipata miaka 3 nyuma. Nilikuwa nataka kufanya ibada ya wanaume, lakini impact ilikuwa ndogo kwa akili yangu nilivyokuwa naona. Lakini nilipofika mwaka jana, mtu wetu wa media alinipa takwimu na baadhi ya media kadhaa hapa mjini kwamba mimi ndio mhubiri anayefuatiliwa na wanaume zaidi kwa sasa Tanzania. Kwa hiyo sasa ikanipa nguvu zaidi hilo wazo kutaka kulifanya kwamba oh, kumbe wanaelewa. Kwa sababu hakuna kitu mimi pia nilikuwa naumia kama kanisa langu kuwa na wanawake wengi. Yaani mimi hicho kitu kilikuwa kinanitesa kwamba kwa nini hamna wanaume? Kwa nini? Yaani nilikuwa sipendi. Yaani naumia kabisa. Kwa Mimi sina wanaume? Yaani kwa nini sina waumini wanaume wengi? Lakini Mungu pia alikuwa anaona kile ambacho na kitamani. Sasa mwanaume hataki uongo, mwanaume anataka ukweli. Kwa hiyo ni kufocus na ukweli tu, kuendelea kuhubiri katika jamii mambo ambayo ni ya kweli, maisha ya watu, reality. Wanaume wanataka reality, hawataki misisimko. 1 jumlisha 1 ni 2, anataka ione 2, usimwambie 10. Mwanaume hataki umwambie pokea gari, atakuuliza niipokeeje? Pokea nyumba bila kufanya kazi. Kwa hiyo mafundisho yangu, maneno yangu, busara Mwenyezi Mungu alionipa kiasi, imenikuta kwamba wanaume wananielewa. Kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kusubiri, acha 2025 nifanye hicho kikao cha wanaume, na suspect kwamba kitakwenda kuwa kizuri cha kipekee. Tumepokea simu mbalimbali kutoka katika mataifa pia mbalimbali, they are coming kwenye kikao cha wanaume. So naamini Mungu atakwenda kufanya, na naamini hakuna mwanaume atakayejutia kukanyaga siku hiyo.
Tumezoea kukuona kwenye mtandao hasa hasa Instagram. Pengine unapatikana maeneo gani mengine kwenye mitandao ya kijamii, kama pengine upo hata TikTok, YouTube na pengine unapatikana kwa jina gani?
Nafikiri jina hilo hilo tu, Prophet IPM, mitandao yote. Ukienda YouTube ukiandika Prophet IPM itakuja TV yetu ile IPM TV. Ukienda Instagram Prophet IPM, ukienda Facebook Prophet IPM, ukienda TikTok Prophet IPM, mitandao yote jina ni hilo hilo. Ukienda kwenye website yetu ukiandika Prophet IPM utatupata. Nawakaribisha watu wote.
Naam, shukrani sana.